Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Mmiliki wa kampuni ya gesi iliyo eneo la mradi mtaa wa Embakasi hapa Nairobi, ambapo mkasa mkubwa wa moto ulishuhudiwa Alhamisi iliyopita na kusababisha vifo vya watu sita, amejiwasilisha katika kituo cha polisi cha Embakasi. Watu watatu walifariki siku ya mkasa na wengine watatu wameripotiwa kufariki na kufikisha idadi kuwa watu sita. Zaidi ya watu 280 walijeruhiwa kwenye mkasa huu huku 15 wakihitaji matibabu maalum. Wakati huo huo, kamanda wa polisi Nairobi Adamson Bungei aliandamana na maafisa wa mamlaka ya mafuta EPRA ili kuzuru eneo la mkasa baada ya uvumi kusambaa kwamba gesi ilikuwa ikiendelea kuvuja. Mwanahabari wetu Ode Francis amerejea kutoka eneo la mkasa na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Asubuhi ya Jumatatu, wanakijiji wa eneo la mradi Embakasi walipiga kamsa kuwa gesi ilikuwa inaendelea kuvuja kwa mara nyingine eneo hili.
Na leo asubuhi tumeamuka tukakuja tukafungua shule vizuri kama kawaida, wanafunzi wakaingia shule kama kawaida. Baada ya wao kuingia mwendo wa saa 4, wazazi wakaanza kuja kwenye lango la shule kuulizia wanafunzi wao wakisema ya kwamba kuna gasi inanuka, kuna gasi inanukia kwenye eneo ambalo ililipuka, na shule yetu iko katika 50 meters from the area.
Shule hii ya Victoria ikiwa karibu na eneo la mkasa, na wanafunzi walikuwa shuleni kwa masomo kama kawaida.
Na sisi kama shule tulitoa wanafunzi wetu, tukawatoa kwanza, tukawapeleka katika area chief, watoto wadogo wote wa preschool tukaweka kwa school bus na school van, na wale wakubwa tukatembea na wao tukaenda kwa area chief, tukakaa pale, tukaita wazazi wao wakakuja kuwachukua area hii, katika area hiyo ya chief.
Mara moja idara zote za usalama zikafika hapa na kuanza shughuli ya kuchunguza madai hayo. Na baada ya muda wa takriban saa moja, uchunguzi ukabaini kuwa madai hayo ya gesi kuvuja hayakuwa ya kweli.
Tahitaji viongozi wenu wachache wale tu kuhakikisha kwamba zimefunguliwa hizo mitungi zote na kwenda kuelezea wananchi ambao ni wamama na watoto wetu ya kwamba wako salama kukaa nyumbani.
Tumefungua tanki zote, tuko na tanki nne. Tanki moja ndogo imefunguliwa, haina gas, na zile zingine tatu tumefungua valve zake zote, hazina gesi. So tunawahakikishia kuwa kwa hii site hakuna gas ambayo inaweza dhuru mtu, zote ziko empty.
And I can assure you as your security commander in Nairobi that you are safe now within this facility.
Kamanda wa polisi Nairobi Adamson Bungei na maafisa wa mamlaka ya EPRA wakazuru eneo hilo. Baada ya hapo, Bungei akafanya ziara ya ukaguzi wa eneo la mkasa na kuona tenki hili lililoteketeza mali iliyokuwa kwenye bohari hili. Hadi sasa bado tenki hili lingali linaning'inia katika jengo hili.
Watu warudi shule, watoto warudi shuleni. Tunawahakikishia, maanake tumetupitisha ya kwamba hakuna tena gesi aina yote mahali hapa.
Kwa hivyo wanafunzi wetu kesho watarudi shule, watarejea shule. Tumeandikia wazazi katika WhatsApp warudi shule, watoto warudi kesho shule.
Kufikia sasa watu 15 wako katika hali mahututi na familia zao bado zinatafutwa.
We had 50 businesses, business enterprises affected within that neighborhood. The M-Pesa shops, the merchandise, all those people who are doing businesses within that neighborhood, we have mapped them and have identified them to be 50. Currently, we have 15 cases of people who are affected. We are trying to trace them to their immediate families within this neighborhood, and that is on.
Na kama kuna mtu ambayo ako na habari yeyote ambaye sio ile ambayo tumefahamu mahali hapa, utujulishe sasa hivi, sio kesho, sasa hivi, ili tuweze kushirikiana pamoja.
Hayo yakijiri hii leo, mmiliki wa eneo lililolipuka amejiwasilisha katika afisi za upelelezi za DCI Embakasi na sasa anaendelea kuhojiwa kuhusiana na mkasa pamoja na umiliki wake katika eneo hili.
Ule aliyeshikwa, asiyeshikwa, kuna wale lazima wataajibika kwa hii kazi ambayo ilifanyika mahali hapa.
Awali wakili wake alikuwa amedai kuwa eneo hili limekuwa likifanya shughuli za gereji. Naam, ni siku 5 baada ya tenki hili kuweza kulipuka na kufanya mkasa wa moto kuweza kuchoma vitu ama mali ya mamilioni huku watu wengi wakijeruhiwa. Sasa kibarua ni kwa wapelelezi kuweza kubaini ni akina nani ambao waliweza kupeana leseni na kuweza kuhakikisha kwamba kampuni ambayo Ni hatari, iliweza kuketi katika eneo la watu ama wakazi miaka mingi bila kujulikana, hivyo kuweza kufanya mlipuko kuweza kutokea katika eneo hilo. Ndivyo wanaingilia na kutoa amri ambazo ni za kuwafuta kazi wale ambao walihusika. Ode Francis, KTN News, mradi Embakasi.
Na watu watatu zaidi wamefariki kutokana na mkasa wa moto ambao ulifanyika kwenye